Watoto takriban 4,000 huzaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi kila mwaka, lakini wazazi wenye ujasiri na uelewa takriban 400 tu ndio ambao huchukua jukumu la kupeleka watoto wao hospitalini kutokana na ughali wa tiba yenyewe, ambapo asilimia kubwa ni upasuaji. Dorcas Raimus Mtenga ameandaa taarifa ifuatayo.
Gharama za upasuaji kwa mtoto mmoja ni shilingi za Kitanzania 700,000 mpaka milioni 1 kulingana na ubora wa vifaa vitakavyotumika kufanya upasuaji, ambapo changamoto kubwa katika suala hilo ni uhaba wa vifaa na madaktari bingwa ambao kwa nchi nzima wako 9 tu, 8 kati yao wakiwa Dar es Salaam na mmoja akipatikana katika hospitali ya Bugando iliyo kando ya ziwa Mwanza. Kufuatia hali hiyo, taasisi ya mifupa na upasuaji ya Muhimbili na GSM Foundation wamedhamiria kupeleka kambi za upasuaji nchi nzima, ambapo katika awamu ya kwanza mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Singida, Dodoma na Morogoro, ambapo wanatarajia kuwaona wagonjwa 800 mpaka 1000 na kufanya upasuaji wa watu 80 mpaka 100. Timu za madaktari bingwa zitafika mikoa husika kwanza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jinsi ya kumhudumia mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini pia kufanya upasuaji kwa watoto watakaojitokeza kuhudhuria tiba zitakazotolewa na madaktari hao bure.
Moja, tutamtibu Mtanzania kule alipo na kumpunguzia gharama za kuweza kuja huku. Swala la pili, tutawafundisha wataalamu wetu wa upasuaji kule walipo, wale ambao sasa wanapasua kina mama, wanapasua appendix, wanapasua hernia, tutawafundisha namna ya kufanya upasuaji huu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi kule walipo, na hata tutakapoondoka huduma hii itakuwa endelevu kule walipo.
Tumeamua kuingia katika mradi huu baada ya kuona kuwa ni tatizo kubwa na hakuna taasisi nyingine inayoiangalia jambo hili kwa upana kama inavyostahili. Swala la kichwa kikubwa na mgongo wazi pengine nalo lingekuwa na kampeni zake za kitaifa kama ilivyo pepopunda, malaria, magonjwa ya moyo na mengineyo.
Akizungumza katika uzinduzi wa kambi hizo za upasuaji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepongeza madaktari bingwa kuona umuhimu wa kuvuka mipaka nje ya mfumo wa kibajeti kusaidia watoto wanaozaliwa na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Wataalamu wa magonjwa kama haya, sababu akibaki hawa tisa tulionao, maana yake na sisi hatuna uhakika Mungu anawaweka mpaka lini, wasije wakafa hapa idadi ikapungua. Kwa hiyo tuwaombee waendelee kuwa wazima kabla hatujapata wataalamu wengi zaidi, sababu kuondoka kwao ni pigo kwa taifa letu. Kwa hiyo waziri anawapongeza taasisi hii ya upasuaji, lakini pia anaipongeza sana GSM Foundation na kuwaomba wazazi wasijisikie wanyonge, waendelee kuwatoa na kuwatambulisha watoto wao.
Kufuatia kuanza kwa awamu hiyo ya kwanza, mkuu wa mkoa amekabidhi magari kwa madaktari hao bingwa kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo, ambapo kambi za upasuaji zitaanzia mkoani Mwanza tarehe 27 mpaka 30 mwezi huu, mkoani Shinyanga Mei 2 mpaka 4, Singida Mei 6 mpaka 8, Dodoma Mei 10 mpaka 13 na Morogoro Mei 15 hadi 17. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.